إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ويقول جل في علاه: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika kutuelekeza kwa yule ambaye twatakikana kumuiga katika kila jambo alilokuja nalo na kumfuata katika kila jambo alilokuja nalo, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muna nyinyi Waislamu mfano mzuri kwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo mtu wa kwanza kabisa ambaye atakikana Muislamu amwige na kumweka mbele katika kumfuata kila jambo alilokuja nalo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akaweka sharti la wale wa kweli katika wanaompenda Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni wajib juu yao kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeyote yule atakayedai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kisha asimfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni muongo katika madai yake kama hayo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Waambie ikiwa kweli mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, basi nifuateni mimi, Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni. Bali na juu yake wayaghfir lakum dhunubakum, Allah atawasamehe madhambi yenu kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ibadallah, masahaba waliuona utamu wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali ibara walizokuwa wakizitaja katika kueleza wasia aliyokuwa akiwapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maneno ambayo ndani yake kuna mahaba ya kikweli na maneno ambayo ndani yake kuna utamu wa kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ya kuangalia kuwa sunna kama ile ni wajib au ni sunna inayopendekezwa. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني Khalili sallallahu alayhi wasallam bi thalathin la ya'uhunna hatta amut. Abu Hurairah radhiyallahu anhu wasema, amenihusia mimi kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo matatu, sitayawacha mambo hayo mpaka nifikiwe na mauti. Tizama vizuri maneno haya atakayoyataja mbele, sio katika mambo ambayo ni ya wajib au faraidh, lakini pamoja na hayo Abu Hurairah radhiyallahu anhu wasema la ad'uhunna hatta amut. Wasia huu alionihusia Mtume sallallahu alaihi wasallam sitauacha, na mambo haya matatu aliyonihusia sitaacha mpaka nifikiwe na mauti. Kisha akaanza kutaja bisiyami thalathati ayamin min kulli shahrin, usia Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga siku tatu katika kila mwezi. Siku zozote tatu katika kila mwezi ukizifunga umeingia katika kutekeleza wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa salati dhuha, na amenihusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusali salatu dhuha, pamoja na kuwa ni jambo la kupendekezwa, lakini sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu wasema la ad'uhunna hatta amut, siwachi sunna hizi mpaka nifikiwe na mauti. Wa an anama ala witrin, muttafaqun alayhi. Na jambo la tatu, nilale baada ya kuswali swala ya witri, jambo ambalo wengi katika sisi leo latupita, bali ni nadra kumuona mtu akiswala witri, wal billah. Lakini tizama huyu sahaba aonyesha namna gani alivyokuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awsani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalathin la ad'uhunna hatta amut. Haya ndiyo yalikuwa mahaba ya kikweli ya masahaba katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd, faya ayuha an-nasu ibadallah. Katika mambo ambayo ameyapendekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukithirisha ibada ya saum, hasa katika mausim ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kufanya ibada ya saum. Ibada ya saum Mtume sallallahu alaihi wasallam ameihimiza umuman, na kuna baadhi ya nyakati akaihimiza zaidi, imma kwa maneno au kwa vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawa al-Imam Ahmad من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصيام جنة وحصن حصين من النار. أنه العلامة الألباني. صوم ni kinga na ni ngome yenye nguvu itakayomuhifadhi mja kutokamana na moto wa Allah. Kwa hivyo anayetaka kinga kutokamana na moto wa Jahannam akithirisha ibada ya saum, haswa katika zile nyakati alizotuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, wengi katika watu leo utawakuta katika ibada za bid'a na uzushi ni wachangamfu mno, akafanya ibada ya uzushi na bidii, Akisahau kuwa hana chochote kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Fanya utakapofanya amal za bid'a, wallahi subhanahu wa ta'ala zikubali ibada kama hizo, kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo piga maulidi unavyopiga, wallahi hakuna chochote kitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada za uzushi kama hizo. Kwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, wa man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Usibahatishe katika dini ya Allah. Hii ni dini ambayo ametumilizwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi wewe leo ukazua ibada ambayo hakuijua Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ibada Allah, karibuni tutaingiliwa na mwezi wa Shaaban. Na mwezi wa Shaaban Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithiriana ibada ya saum. فعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان. رواه أبو داود وصححه العلامة الألباني. أم سلمة أم المؤمنين رضي الله عنها سema, sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga miezi miwili mfululizo isipokuwa Shaaban na Ramadhan. Na wanawavyuoni waeleza hakuwa akifunga mwezi mzima wa Shaaban, bali hakutimiza isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Lakini kwa wingi wa kufunga Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikafikia masahaba kueleza maneno kama haya. Allah Allah. Sasa tukithirimu katika mwezi wa Shaaban kwa sababu ndiyo sunna, lakini tizama, utawaona wengi watu ni wavivu ikija sasa kuwa ni sunna. Lakini lau kama ataambiwa leo kuwa tarehe 27 ndiyo siku iliyotokea Isra wal Mi'raj, utaona sufaha, watu wapumbavu wengi watatoka na kufanya ibada wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili lilimtokea na haijulikani tarehe yake. Lakini kukasuriwa ibada na sufaha ahlam, na wengi katika wajinga wasiotaka kuisoma dini yao wataingia katika uzushi siku hiyo. عن أسامة بن زيد رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم من شهر من الشهور ما تصوم من شعبان. أسامة بن زيد رضي الله عنهما nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sijawahi kukuona ukifunga katika miezi unayofunga siku nyingi kama mwezi wa Shaaban. Qala dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huo ni mwezi wengi katika watu wako kwenye ghafla na kujisahau baina ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allah, na ni mwezi ambao amali hunyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im. Rawahu an-Nasa'i wa hasanahu al-'allamah al-Albani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na mimi napenda iwe amali zangu zitapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mimi nimefunga. Kwa hivyo anayetaka kweli kumwabudu Allah kwa ibada za sunna ajitayarishe, ukiingia mwezi wa Shaaban akithirisha kufunga katika mwezi kama huu, kwani alikuwa kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam akikithirisha kufanya ibada ya saum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.